Zaidi ya wanafunzi milioni 2.5 wa darasa la nane na gredi ya sita wanafanya mitihani yao ya kitaifa kuanzia hapo kesho.
Naam, kila kitu kitayari kwa mitihani hiyo ambapo wanafunzi hao wataanza na mtihani wa hisabati na Kiingereza.
Na kama Sheillar Chelangat anavyoarifu ni kwamba wanafunzi wa shule tano kaunti ya Baringo watafanya mitihani hii pamoja kwa utovu wa usalama.
Hatimaye mwanzo wa mitihani ya kitaifa umewadia. Mitihani hii ikitarajiwa kuanza rasmi hapo kesho. Jumla ya watahiniwa 2,531,785 wanatarajiwa kufanya mitihani yao ya kitaifa ya shule za msingi. Kati ya idadi hii watahiniwa 1,244,188 watafanya mitihani ya darasa la nane KCPE. Watahiniwa 1,287,597 wa gredi ya sita nao watafanya mtihani wa kwanza wa KPSEA chini ya mtaala mpya wa CBC.
Invigilators walikuja, supervisor akahakikisha majina yote ya watoto iko na hatuna shida yoyote. Sasa tunangojea tu mtihani kesho.
And they are really yearning for that exam. Actually, none of them has shown any sign of fear.
Wanafunzi nao wanasema wapo tayari kufanya mitihani hii.
Overall prepared for the exam, not because just people say they're prepared, but because of the work that my teachers have done. Vigorous revision and even coverage of content has been done.
They've taught us many and we have learned, like now we are waiting for KCPE. We are going to pass, we are going to be number one.
Katika kaunti ya Baringo, eneo la Baringo South, shule tano zimejumuishwa ili kuwapa wanafunzi wa eneo hilo fursa ya kufanya mtihani wao baada ya majangili kuvamia shule zao.
Vifaa vya shule viliharibiwa na wakora. They were vandalized. And so the infrastructure requires a lot of rehabilitation.
Mtihani wa kwanza hapo kesho ni wa hisabati na Kiingereza. Sheillar Chelangat, Runinga ya Citizen, Nairobi.